Mimi nakupenda sana. Tena niko tayari kufanya lolote lile kwa ajili yako, sababu nakupenda.
Nishakwambia usitaki nirudie tena.
Na
Ona umekuwa kitu
Sudi Manginja. Maana ndo nimeachwa kweli?
hakitoki kikohozi, nuru ya upendo imeondoka, ninaona kiza. Hivi ni kweli umesahau ulivyonipenda mwanzo? Oh, oh. Ulinichea kwa kunibembeleza, ukurudi zawadi unaniletea, iki kinaa sio saizi yangu, shimo litanimeza, namaanisha kama utashindwa kunivuta, huenda nikateleza ntangu. Oh, da. Ooh, da. Ooh, da.
Shemeji, mambo?
Wow.
Karibu.
Tamu.
Eh, embe na passion.
Embe. Mbona juisi yenyewe sasa? Umeniwekea ya kuonja? Juisi umeniletea humu kweli?
Eh, kumbe unapenda. Mi nimekupa tu kama uonje.
Kwa hiyo ilikuwa ya kuonja.
Eh, mi nimekuwekea ndogo kwa sababu nilijua sio mpenzi wa juisi fresh.
Ah, we. Hizo mimi ndo mwenyewe. Unajua hizi ni nzuri sana kwa sababu hizi ni matunda yenyewe.
Basi kama unapenda nitakuwa nakuwekea nikiblendi naweka na share yako. Si unajua kakako pia anapenda juisi za matunda.
Kakangu.
Eh, anapenda.
Hizi ni nzuri sana. Unajua hizi za matunda hizi kutengeneza nyumbani ni nzuri sana kuliko yale makemikali tunatumia.
Alafu shemeji, samahani kama nitakuwa nakupotezea muda. Naomba tuongee ile issue yako kati yako wewe na Naa. Naa ameniagiza nije niongee na wewe. Bado anakupenda, anakuhitaji. Kaniambia kwamba umemfukuza nyumbani, nguo zako umezitoa, umempokonya funguo. Mbaya zaidi SMS zake hujibu wala hupokei simu zake. Kwa kama hutojali shemeji, msamehe, maana makosa sio yake na yule mkaka. Na bado anakupenda, anakuhitaji, anakuhitaji sana kwenye maisha yake.
Unajua mimi sio kama simpendi na. Yaani mimi sio kama simuhitaji na. Na namuhitaji sana. Ila kinachonifanya nikae mbali na yeye ni kuhusu maisha yangu. Yaani sasa hivi imefikia wakati hata nikitaka kwenda kazini naanza kuwaza naweza nikakutana na kitu gani njiani. Sasa ili niepuke na hivyo vitu lazima nikae mbali. Wewe fikiria kama hajaachana na yule mtu pale kapajuaje?
Kwa hiyo nataka kusema shemeji, kupajua nyumbani yule bwana ndo sababu tosha ya kuachana wewe na Naa? Kupajua
Yaani lazima kapajua kwa kuelekezwa, atakuwa kamwambia, atakuwa kaiba ruti, ndio maana yule akapajua, ndio maana kaja kufanya fujo. Na sasa hivi hata nikitembea njiani, yani muda wote nawaza naweza nikakutana na mtu muda wote akanifanyia vitu vya hovyo.
shemeji,
Ah,
huenda yule bwana amemfuatilia siku nyingi, alimuona akitoka hapa nyumbani au sokoni, akamfuatilia nyuma nyuma, ndio maana akapajua pale kwako. Na husu swala la wewe kumwacha naye ili uweze kupona wewe, huoni kama utakuwa ni ubinafsi? Utakuwa unajipendelea wewe, hujali kuhusu mwenzio. Mwenzako anateseka kwa ajili yako na naona anakupenda sana. Kwa nini msikae mkazungumza mkamaliza tofauti zenu? Eti shemeji, mwite mwenzio muongee, Mvuke kwenye hizi changamoto mkiwa pamoja.
Naumia sana.
Pole shemeji.
Yaani laiti ungekuwa unajua moyo wangu. Na laiti angekuwa anajua moyo wangu huu maumivu nayoyapata kuhusu yeye. Sasa hivi vitu visingetokea.
Lakini yaliyopita si ndwele. Kwa nini msigange yajayo? Mtafute mwenzio uongee naye. Anaumia na anateseka sana yule dada. Na anateseka sana kwa ajili yako shemeji. Mi natamani siku moja wewe na Naa muweze kufunga ndoa shemeji. Natamani sana. Yaani shemeji, nisikupotezea muda. Kama utojali, naomba ufikirie, si zaidi ya mara moja. Fikirie tena na tena na tena. Uweze kuongea na mwenzio, muweze kumaliza tofauti zenu. Shemeji, bye.
Oh, ah, ah, muda, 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 muda. Ah, yeah, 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 yeah. Ooh, hey, oh, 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 oh. Muda, oh. Ooh, muda, oh. Yeah, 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 yeah.
Shemeji, yaani toka umefika hapa upo kimya tu. Tatizo ni nini?
Shemeji,
Amina.
hii yote ni kwa sababu ya Dozi. Yaani huwezi amini, kila nikimpigia simu hapokei, namtumia meseji hanijibu. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa kabisa, na ndio maana umeona nipo hivi mpaka sasa hivi.
Unajua shemeji, hautakiwi kumlaumu. Na hiyo yote ni kwa sababu yako wewe. Hiyo yote ni kwa sababu wewe haujaamua kuchagua upande mmoja. Upo kwa Dozi, upo kwa Manginja. Na ndio maana yanatokea haya.
Unaongea yote, hujui ni kiasi gani nampenda Dozi, na ndio maana unaongea hayo yote, lakini mi nampenda Dozi kuliko kitu chochote. Na kuhusiana yule Manginja, mi nishaachana naye zamani sana, lakini yule kaka ni king'ang'anizi, yaani haelewi. Imefikia hatua anakuja mpaka nyumbani kwa Dozi anafanya vurugu.
Ngoja nikuulize. Hivi kwa akili ya haraka haraka, kama ungelikuwa umeachana naye, pale amepajuaje? Yaani kama hamna mawasiliano ya asili au hamna mahusiano ya chini chini yanayoendelea, amefikaje pale?
Hilo swali najiuliza mpaka sasa hivi na bado sijapatia jibu. Sielewi aliomuelekeza pale ni nani. Isitoshe yule Manginja jinsi alivyo ni muhuni, na mimi siwezi kudate mwanaume wa design hiyo.
Ngoja nikushauri kitu. Unapoingia kwenye mahusiano, hebu chagua upande mmoja. Kama umeamua kuwa na Dozi, hebu kaa kwa Dozi. Na kama umeamua kuwa na yule Manginja, basi tulia naye. Ugomvi wote unatokana kwa sababu wewe umeamua kuwa pande zote mbili, yaani unakula huku na unakula na huku. Hicho kitu huwa hakivumiliki.
Nashindwa ni vipi nikuelekeze na uweze kunielewa. Naomba unielewe, mimi nampenda mtu mmoja tu ambaye ni Dozi na sio yule muhuni takataka ambaye ashapitwa na wakati. Naomba unielewe shemeji yangu, lakini pia naomba unisaidie kuongea na Dozi kwa sababu anachonifanyia anazidi kuniumiza mimi nafsi yangu. Naomba unisaidie.
Basi sawa, mimi nitaongea naye, lakini hakikisha unachokiongea kiwe cha kweli.
Upendo tabibu, mapenzi matibabu, wendo ndege miti nyota tua, Kwenye kiota changu siunui mchuzi, shamba la maboa, sukari tamu ndo nikupe mua, sikupimi utamu chukwa, nawe ndo tamu yangu.
Subiri majibu yanakuja. Mke wangu,
Ebe mume wangu,
leo nimerudi nimechoka.
pole.
Naomba basi kama inawezekana, kanichemshie maji uje unikande miguu.
Sawa, nitakuchemshia.
Hautaki wewe. Ungekuwa unataka ushaenda, ushaleta sasa hivi ushaanza kunikana. Lakini kwa ulivyonijibu, najua umechoka.
Hapana mume wangu, wala sijachoka. Nitakuchemshia hata usijali, si unajua wewe ndo wa kwangu mie. Nisipokujali wewe nitamjali nani tena?
Afu nimekumbuka. Leo nimepita, nimekuona mahali umekaa na Dozi. Pale mlikuwa mnaongea nini?
Ni kuhusu ile ishu yake yeye na Nao. Si unajua bado hawako sawa mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mke wangu, vitu vya kawaida kama hivi ndio mnakaa sehemu iliyojificha kama ile? Mbona ni maongezi ya kawaida sana? Hayakutakiwa mwende vichochoroni kama vile. Au mna ajenda yenu ya asili?
Ah, mume wangu, hata kama ni wivu pale sio vichochoroni.
Amna. Mimi kiukweli nina wivu sana mke wangu. Yaani nina wivu sana. Yaani wewe kukaa na Dozi maeneo kama yale, afu mkiwa wawili tu. Hiyo inanijengea picha mbaya sana. Na siku zote ukiona mwanamke ameanza tabia za kukaa na mwanaume vichochoroni kama vile, hujua ameanza mambo ya uasherati.
Lakini hakuna cha ajabu tulichokuwa tunaongea pale. Ni vile tu nilijaribu kumweleza Dozi amsamee mwenzake kama inawezekana aweze kurudiana. Ni hivyo tu mume wangu. Si unajua mimi jinsi ninavyokupenda eh? Nakupenda sana.
Mimi hizo tabia sizipendi. Na leo nakuonya mara ya mwisho. Mimi sipendi kabisa. Utakuja kuibua ugomvi ambao hauna maana.
Nimekuelewa mume wangu.
Alafu mudi yenyewe ishanikata. Kama unatandika tandika mimi nilale maana nimechoka sana.
Eh? Bila kuoga?
Mimi siogi bwana. Wewe tandika hapo mimi nilale. Nimechoka sana.
Kaoge bana, mimi siwezi kulala na mtu bila kuoga.
Alafu mbona unanijibu unavyojisikia? Umeanza kunizoea, si ndio?
Aka, ila kaoge.
Maji yenyewe umeshaweka?
Kuna wewe chuma, mimi nawe tukaungana, maneno yasitogombanishe maneno, penzi lenye vitendo, kipi kitutenganishe na mwendo?
Nishakuwekea mume wangu.
Nimemeza karamu na tema wino, wewe karatasi, nipitie kulia nawe kushoto, meno mara galasi. Oh, oh, amina wivu. Ooh, ooh, oh, amina wivu.
Kwa vitu vitachanganya afu. Nimesikia sasa hivi umeacha hadi kazi. Shida nini?
Ni kweli, ila nimeamua kuacha kazi kwa sababu inanipa wakati mgumu. Kwanza nachoka, nachoka sana, afu hainipi mafanikio yoyote zaidi tu ya kufanya kazi na kuchoka. Sioni manufaa yoyote ya kuendelea kufanya kazi pale. Imenibidi niache kwanza nipumzike, muda huo nikiwa natafuta kazi nyingine.
Jua unasumbua sana. Sasa hivi kwa hiyo kama umeacha kazi, mategemeo yako ni nini? Uanze kutusumbua? Au unafikiri mimi nitakuhudumia? Hmm? Ah, umeacha kazi. Sasa hivi unafanya nini? Una kazi nyingine unafanya?
Hapana.
Sasa kama hufanyi kazi nyingine, sasa hivi unafanya shughuli gani? Uone utaanza kutusumbua hapa?
Mimi muda wa kuhudumia sina, unajua.
Mbona pesa ya kujihudumia ninayo? Yaani mpaka sasa nina pesa ya kutosha ambayo nimeiwekeza kwa muda mrefu nikiwa nafanya kazi naweka hela ya akiba ili nilijua tu kwamba yatatokea yote haya. Ndio maana nimeamua kuweka akiba. Kwa sasa hivi nina pesa ya kujikimu mwenyewe mpaka nitakapopata kazi nyingine.
Kitu kizuri siku zote unatakiwa utafute kazi nyingine kabla ya kuacha kazi ya kwanza. Yaani usiache kazi kama huna kazi, itakusumbua. Kama sasa hivi ushaacha kazi, hauna
Oh, ah, ah, muda, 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 muda. Ah, yeah, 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 yeah. Ooh, hey, oh, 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 oh. Muda, oh.
kazi yoyote. Kwa hiyo kuja kuipata kazi nyingine ni ngumu. Na ndio maana siku zote mtu anafanya kazi anaona hii kazi nishaichoka, inilipi, anaanza kutafuta kazi sehemu nyingine, huku akiwa ana balance. Kwa hiyo ina maana kwamba akiamua akishapata huko anaona bora ni naacha sasa huko. Lakini usiache moja kwa moja alafu uanze kutafuta kazi sehemu nyingine, utakosti.
Mbona pesa ya kujihudumia ninayo kwa sasa hivi? Muda huo sijakaa tu natafuta kazi nyingine ili kubadilisha mandhari ya kazi. Nimechoka, ile kazi inanichosha.